Ukijua na wanawake ni wa marafiki lakini wanakosana, jua hapo onekana hapo wanatumia bwana mmoja, kuja wakagunduana, ndo vita vikakuwa hapo, lakini hawatasema hivyo.
Hello, welcome to VEUSHLY TV Media. Niko na mgeni hapa, Jasho la Kuku. I'm very sure mko familiar na yeye juu amekuwa in several videos, tumekuwa tukifanya na yeye stories, na leo nitakuwa napiga story na yeye and kindly keep watching. Mambo?
Poa poa, ko fresh kabisa.
Uko aje? Mvua inakupeleka aje?
Mvua bwana anatupeleka kweli, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tunatoka hivyo hivyo tunapiga shughuli zetu.
Hmm? Mm.
Yeah.
Na ulienda kupanda wapi miti?
Miti shapanda home kule kwetu, yani uko nyumbani, lakini mambo fresh.
Huku kwenye unakaa hutaki kupanda?
Huku huwezi utapanda wapi huku bwana, magorofa huku.
Okay, so kuna we ni MIJIKENDA TikToker pia, na kumekuwa na hii story yenye imekuwa ikitrend sana especially TikTok ya Ruby Kache na LINKALIN.
Yeah. Okay.
Tumewaona wakiwa marafiki and all of a sudden tukaona Ruby Kache ameexpose LINKALIN kwa urafiki wao umeisha. Maybe ulichukulia aje hii story?
Hiyo story mimi nilichukulia mbaya kwa sababu wajua ukija kuwa nyinyi marafiki na sisi mashabiki tulikuwa tunafuatilia, tulikuwa ni tunawapenda kwa sababu ni watu walikuwa wana ushirikiano, wameshikana, wanafanya kazi yao vizuri kabisa.
Mm? Mm? Mm?
Lakini sasa hii ambayo imekuja ikatoka kwenye TikTok sasa ndo hapo kidogo kujajua, nikajua kabisa kumbe hapa kweli hawa sijui kuna shida gani ambayo iko, kwa sababu ukiangalia kama Ruby Kache juzi alikuwa live, mimi nikafuatilia nikasikiza anavyosema, lakini mimi sikupenda kwa sababu unajua ikija kuwa nyinyi marafiki
Mm? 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 Mm?
usonge kitu mpaka dakika mwisho
Mm?
ukamwambia mwenzako siri ya ndani, atakuwa mmekosana.
Mm?
Hasa ile alifanya vibaya kwa sababu ni sawa yeye anasema kuwa walikuwa pamoja na anakuwa pamoja, walikuwa ni watu ambao wanashikana, lakini ile nani ile ambayo alikuwa sijui nilisikia na mara kwanza anasema ati alikuwa wako pamoja, kulikuwa na pesa sijui zilikuwa zimetoka.
Mm. Mm.
Hiyo pesa ambayo ilikuwa imetoka ilikuwa ya kuganya, ya kusaidia maskini.
Ya CBO ya kusaidia maskini.
Ya, ehe. Sasa walienda wakagawanya, kwa siku anatoka Ruby ndo anasema ati ni kweli, lakini nani aliiba Linda ameiba pesa za watu nani wa maskini kusaidia.
Linda. Mm.
Lakini mimi nikaangalia ni kweli, hatakuwa kweli yeye anasema ati Linda aliiba.
Mm.
Kwa nini mbona mara kwanza hapo aliiba Linda hiyo pesa na alikuwa pamoja, kwa nini mbona hakusema? Lakini sasa inatokea sasa hii anaambia mwenzake ati oh, Linda ni kweli, lakini yeye aliiba pesa. Na ukiangalia kama aliiba pesa na walikuwa marafiki na pale hakusema, onekana walikuwa wote ni wamoja, walikuwa wote waliiba zile pesa, lakini yeye ni kama hakupata zile pesa.
Mm. Mm.
Halafu na nyingine sasa ni wanaosema tu walikuja wakakosana, halafu akaanza kutoa siri zake za mwenzake, anamwambia ho, tulikuwa tunaenda zetu sijui ni kama ni klabu toka tupendeze, tunajipiga ndani, anachukua ananipigia makeup, mara sijui kuna gari zuri anikodishia.
Makeup. Mm.
Shaona? Sasa vile wanavyoongea ni kama yani
Tuseme maybe tuanze na ile Ruby Kache na Linda, umekuwa ukiwafuatilia wote wawili kwa wakati mmoja ama kuna mmoja tu umekuwa ukimfuatilia?
tulikuwa tunafuatilia wote kabisa.
Wote. Na wewe kibinafsi ulikuwa unaonaje urafiki wao?
Urafiki wao ulikuwa ni wanao wanapendana. Yaani wanapendana mpaka mimi nilikuwa nasema sasa sisi Mijikenda basi naona tuna grow, yani tunapanda, kwa sababu wao ndo walikuwa ni watu wetu ambao wako mbele TikTok, na sisi tulikuwa tuko nyuma yao tunawafuatilia.
Mm. Mm.
Lakini sasa ili kuja wakaanza yani
Mm. So ulikuwa unaona urafiki wao ni wa ukweli ama unaona tu walikuwa hapo juu ya fame, kitu kama hiyo ndio ili kila mtu again umaarufu?
mimi nilikuwa naona ni nani urafiki wa ukweli.
Mm.
Lakini sasa sasa sijui kama ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka wao wakaanza kukosana. Sijui kama wajua, ukijiona kama watu marafiki kama hivyo na ni wanawake, hapo onekana kuna kitu, onekana kama walikuwa kuna jamaa hapo, kuna jamaa mmoja anatembea vile, ama hivyo hivyo kuwa kama kuna mmoja alikuwa na jamaa anatembea lakini akazidi mwenzake kwa sababu naye alikuwa kama anampenda, lakini ikanani, ushaona.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, alafu sasa na hii nikasikiza vizuri, akaendelea mpaka sasa nafikia hapa kwa anasema na Linda na yeye ana makosa, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia kote kote unajua.
Mm. Mm.
Sasa Linda yeye alikuwa anamuingilia nani Ruby, anamwambia ho, anamwambia Ruby ati oh kweli, lakini yeye hana pesa, ni maskini.
Mm.
Ushaona? Sasa visiri kama zile huwa hazifai katika kama nyinyi marafiki. Unajua urafiki ni kama ndugu.
Mm.
Na ukikuwa kama ndugu lazima vitu vingi mfiche. Lakini sasa isitoke hapo kwenye TikTok mnaongea.
Alienda kumwambia ni Ruby anasema Linda ndo alienda kumwambia mtu mwingine Manubias kwamba Ruby Kache ni maskini, so akapata kutoka kwa rafiki yake
Okay, sasa wajua huyo jamaa huyo nani umesema?
Manubias.
Manbai huyo. Ni kweli kwa sababu ana makosa na yeye, kwa sababu haiwezi kuwa tena umeona kuna demu amekuja amekupenda kwa mfano, alafu wewe uanze kumwambia ni kweli, lakini unamwona yule Ruby Kache ni maskini, hana pesa, sijui hana nini. Zile huwa ni siri za wale wenyewe marafiki, usizingilie undani, huwezi jua wenyewe walianzia wapi mpaka imefikia wapi.
So kwa hiyo venye ulifuatilia story ya Ruby live, unaona alifanya vizuri kuexpose hizo vitu zote live na Linda kabla haja ziexpose pia?
Hiyo hajafanya vizuri. Tuseme wote, yani wote wana makosa.
Tuseme ni kitu gani yenye hakufaa kuexpose hapo?
Hapo cha msingi hapo wangeachana hizo vita mwanzo wakaelewana, wakanani, lakini si vitu vya kuwa yani wao wameongea, yule anaongea vile, yule anaongea vile. Huwa si vizuri kwa sababu kila mmoja anatoa aibu mwenzake. Yani vitu vya siri ya ndani ambavyo walivificha kwanza zamani, wao wanavitoa sahihi. Ushaona? Sasa mimi kivangu mimi naona hawa heri wangeelewana wenyewe wakaongea, lakini wasichukue vitu kama vile wakaweka kwenye mitandao, ile wasipoa haifai, kwa sababu wajua unaharibia mwenzako na yule unamharibia. Sasa kama wao sasa kila mmoja amejua kabisa kumbe huyu anafanya hivi na kuna huyu anafanya hivi. Sasa katika wote wawili wana makosa. Cha msingi wangeketi wakafanya nini? Wakaelewana, kila kitu kikakuwa sawa.
Maybe walijaribu lakini haikuwezekana.
Wajua kila kitu kinawezekana, lakini vile yani wajua ule kweli kila mmoja anajiona sasa ni famous. Shaona, anajiona ni famous. Sasa ukweli ile kumwambia mwenzako mwenzako wacha tukile tufanye hivi, wanaona kila mmoja amefanya nini? Ametoka. Lakini hivyo si vizuri. Wajua kama ulianza mwanzo na mwenzako, basi ni lazima ufanye nini? Unajua kabisa tulianza mwanzo na kuna nani mbele yake, kama tumekosana kama vile inatakikana muhimu tufanye nini? Turejeleane, tuongee yaishe ili tufate kitu kimoja. Lakini
Na kuna hiyo story pia Ruby yenye alisema hizo vitu zenye wamekuwa wakinunuliana wakati wako na huo rafiki, amesema saa hii like kila mtu alipe mwenzake. Kama alikuwa amekununulia dress, amekupaka makeup, sasa amlipe kila kitu ndio ili wakuwa wameachana kabisa. Unaona ni sawa pia wewe ukiwa na rafiki yako pengine alafu mkiachana mlipane vitu?
hiyo ukweli haifai, kwa sababu ikija kuwa na rafiki yangu na tulitoka mbali, sasa kama tutaanza kulipana vitu sasa tutalipana vitu vingi mpaka wenyewe, kwa sababu kuna wa zamani tulianza kuna vitu vingi, sasa mpaka tukaanza kuna mambo ya manguo tena, sijui mambo ya mabaya ya mabegi, madresi, sijui nini. Sasa tutakuwa tunafanya kazi gani? Cha msingi ni uelewane, kila mmoja achape kazi, lakini ile alivyosema hiyo haiwezekani, kwa sababu wajua huwezi kuwa ni mtu ni rafiki yako alafu hata leo mmekosana mwanze mambo kwa sasa tuanze kulipana mambo sijui ni ya nini. Sasa kama yeye anasema hivyo sijui Ruby Kache hizo, sasa yeye atakuwa akimlipa zile magari alikuwa akiingia akipeleka event zake. Mbali na hivyo hizo mabasi hizo maneno rangi anunuliwe tena kwa kipa. Kwa mfano yeye aseme nataka zile rangi zangu ambazo nilikuwa nikikupaka nataka vile vile, atazitoa wapi?
Si wamesema wanalipana. Kama Linda alikuwa amenunulia vitu Ruby Kache, zote amlipe.
Sasa
Kama ni dress alienda nayo Pan Golden Awards, ameenda kupaka makeup, kitu kama hiyo amlipe hizo vitu zote. Huyu pia alipe huyu mwenzake.
sasa pale ni kuna hapo onekana hapo kuna ugomvi ambao uko sasa tujauelewa. Hawajautoa, lakini hapo kuna ugomvi wa kuwa mpaka mfikie wakati wa kuwa sasa kila mmoja achukue kitu chake akilipa. No, alipe mwenzake. Kila ambapo mwenzake alikufanyia akulipe kama vile. Sasa hawa ni kama kuna vitu ambavyo wanafanya, lakini cha msingi mimi nataka niwaambie hivi, wao wangeketi wakaongea ile story zikaisha, wakafanya nini? Wakafanya shawana, wakafanya kazi. Kwa sababu wao ndo TikTok, wao ndo ni watu ambao wamefanya nini? Wangrow katika Mijikenda. Na sasa ni Mijikenda tuko nyuma tunafuatilia wao. Sasa kama wanakosana, sisi tuko huku nyuma yani wantunanio vipi sisi yani hata sijui nisemeje, yani sisi kama Mijikenda. Shaona? Sisi tunajua kabisa mbele mbele tunajua kuna Ruby Kache wanafanya mambo, si ndio? Mimi na raha na furaha yote kabisa, najua hata mimi na mimi nafanya kitu itakuwa kama wao. Alafu wao ndo wamekosana pale. Sasa sisi wanatufundisha vipi huko nyuma, sisi tutaenda vipi? Yaani tutakuwaje kwaje? Sasa sisi tukifikia hapo tuanze kukosana tena, tuanze kukosana. Hiyo haifai. Cha msingi ni hivi, wao wangeketi wakashirikia, wakaongea, kaisha story kafanya nini? Ikaisha.
Tuseme kwa hiyo urafiki wao, nani unaona amefaidi?
Kufaidi mimi nikiangalia hivi ni kama ni Ruby Kache.
Mbona?
Kama RUBY KACHE kama ndo amefaidi. Lakini sasa siwezi jua, wajua kuna wengine kuna mwingine anaweza kuwa naye amefaidi lakini vyake
Juu RUBY KACHE anasema LINKALIN amefaidi juu yeye alikuwa maarufu tayari. Sasa alikuwa anamfuata LINKALIN, alikuwa anafuata Ruby ndio ili pia apate umaarufu.
Hakuna hiyo. Wajua, ngoja nikwambie, kwa watu kufuata tena, kwa mfano mimi nifuate rafiki yangu ili niwe maarufu, sijui maarufu, si ndio? Hakuna.
Eh.
Kila mmoja ana nani yake, ana talanta yake. Sasa yule naye alikuwa anataka kufanya nini? Atoke kama vile. Sasa leo walishikana vile, wali kitu ambao walifanya nini, walisukuma, lakini kila mmoja alikuwa yuko sawa. Lakini hapa kila mmoja alikuja na nani yake na wakatoka pale, nani kila mmoja kivyake. Lakini sio kusema ati nani sijui Linda ndo alienda kwa RUBY KACHE ili afanye nini, apande katika nini, awe celeb na nani itwaje vile, yes.
Celeb, famous.
Yes, famous. Hiyo kila mmoja alitoka famous kivyake.
Na kila mtu alifaidi, kuna venye kila mtu alifaidi.
Kila mmoja alifaidi kivyake.
Na pia juzi tuliona Linda amepeleka RUBY KACHE mahakamani juu ya hiyo story.
Ni kweli walipeleka, lakini sasa hiyo ni kama yani tuseme, sijui nitasemaje, kwa sababu urafiki mpaka mfikie pale. Sasa inamaanisha hapa ndani kuna kitu, si hiyo vitu ambavyo wanatuambia ama hivyo vitu ambavyo wanakosana mpaka wanaongea au tulipiane sijui nini na nini, inaonekana hapa kuna kitu. Na katika kama mimi MIJIKENDA, jasho la kuku, huwa ni vitu ambavyo tunavielewa. Ukijua na wanawake ni wa marafiki lakini wanakosana, jua hapo onekana hapo wanatumia bwana mmoja. Sasa kila mmoja alikuja wakagunduana, ndo vita vikakuwa hapa, lakini hawatasema hivyo. Lakini ule ukweli mpaka wamefika mpaka wamepelekana kwenye mahakama. Basi onekana yao ni kali. Lakini mimi cha kuwa nani mimi kama ndugu yao wangeketi wakamaliza tayari nyumbani, tayari story ikafanya nini? Ikaisha, wasifikie pale.
Unaona nini yenye alifikiria Linda ndo akafeel hapana, acha nipeleke hii kesi mbele?
Hiyo hakufikiria kwa sababu hawezi kuwa mimi rafiki yangu ambaye ni kama ndugu yangu leo hii mimi nimpeleke mbele, alafu kesho mimi kwa mfano kumetokea kitu chengine kibaya, na mimi nilikuwa mtu ni kama kwa mfano niko na kitu namwambia ndugu yangu ananisaidia, lakini leo hii kwa sababu kwa tumekosana hadi mpaka nikupeleke mbele, alafu vile kesho yake atanisaidia vipi? Inaweza kuwa na kitu muhimu mpaka nipitie kwake yeye ndo nifanye nini, ndo nifanikiwe. Cha msingi hapo wangeshikana kwa mandugu ikaenda yani kama urafiki yani hiyo story ikatoka, lakini pale wanafikia mpaka wanafika kwenye nani mahakama ile si undugu ule.
Kwa hiyo Linda alifanya vibaya.
Linda alifanya vibaya kwa sababu ile atakuwa mmekosana, lakini watu ni kuitana mkaongea, bwana, hapa nilifanya makosa, hapa nilifanya makosa. Cha msingi tufanye vipi? Cha msingi hapa tuyaongee, aisha story fanya nini? Itoke. Ama kwa mfano umeona kuna vita vingi, si hata kuto wazee wako wako tunawaketisha wana tunani, lakini sifikia wakati wa kuwa tunapelekana kwenye mahakama, ile ni kama neno mbaya yani, ile haifai.
Na pia kulingana na hii story yote nzima, unaona inaweza fikia wapi? Inaweza ishia wapi story yote?
Hii story yote kama wamefika kwenye mahakama, kivyangu mimi naona kama sasa hapa itakuja mpaka dakika moja itakuja kwa sasa, hiyo ni itakuja kwa yani mbaya kwa sababu serious, kwa sababu kama mimi nimekuchukua nimekupeleka mahakama pale kwa sababu kwa ni hivi na hivi.
Kitu serious.
Sasa ukiangalia wewe mwenyewe tayari ni kama ni hapa kuna kitu kikubwa ambacho kiko, kwa sababu sio vitu vidogo vya kwa mimi nimetoboa, nimekwambia siri yako ya nguo sijui nini, wewe umesema mimi sina pesa, basi hata hiyo ndio iwe tayari mpaka tupelekane mbele, mpaka sasa iwe ni mambo ya kwa sasa ni mambo ya serikali. Sasa onekana hawa watu kuna siri kubwa ambao wamenyamaa, wametuliza, lakini naona mimi inavyokuwa itakuja kuwa neno kubwa sana.
Nyamaza. Na pia mafans wao kupitia hizi story zote, kuna wenye wanasema hii story inaweza kuwa ni kipindi, wanapiga tu kipindi ndio ili kila mtu apate maarufu, watu wawafollow, kitu kama hiyo. Wewe kama MIJIKENDA TikToker unaweza sema nini?
Mimi naweza sema hiyo si kama si kipindi, hiyo ni kitu serious ambao wanaifanya wao, ni kitu serious, yani hiyo ni kitu ambayo ishafanyika na iko serious. Kwa sababu ingekuwa ni kitu ambayo ni kipindi, hatuwezi kupeleka mbele mpaka tufike kwenye mahakama. Shaona, inamaanisha sasa hiyo kitu iko serious. Lakini cha mashabiki ambao sote mashabiki wao ambao tunashabikia pale, tungewakalia, yani tungewaambia ni kweli, lakini fanya nini? Mngeketisha hata nyumbani mkaongea, mambo akaenda sawa. Kwa sababu hivyo wanavyofanya hawezi jua, lakini inaweza kuwa shabiki wa nani wa RUBY KACHE alikuwa shabiki wa Linda, wa Linda alikuwa shabiki wa shaona.
Linda.
Alafu sasa vile ambavyo wamekosana, sasa mashabiki ndio watafanya nini?
Ruby.
Watakuwa watapungua.
Atapungua.
Wakipungua sasa unajishusha wewe ambaye ndio ulikuwa sasa uko mbele, wajishusha kwa sababu mambo yenu ambayo hayaeleweki. Hizo ni story tu, ni mambo tu ya kuongelewa na kupusha watu kufanya kazi. Kesi mkosane kwa sababu ya hivyo. Sisi tuko huku tunaangalia wao, na sisi ni wasanii. Lakini sisi tunasema tunajivunia Mijikenda wenzetu wako mbele. Sasa na sisi lazima tufanye nini? Tufanye vitu kujivunia, hata sasa sisi tunaweza. Sasa ikija kuwa tumefikia tayari hapa, hata bado haujafikia mbali ya kuwa paka nipate Ruby Kache na gari ama na si gari ni magari. Kwa sababu ukisikia kama hivyo ni uselebu. Uselebu ana magari ni mtu ambaye anaheshimika. Hata mimi na mimi nitakuwa na ile kifua, najua kabisa hata mimi amefika Ruby Kache na nimejikenda, lazima nitafanya nini? Tafikia pale. Lakini kama nyinyi tayari hapa mjafikia hapo na mnakosana, sasa mnaturudisha nyuma sisi ambao sasa tunamfuatilia nyinyi. Ushaona?
Maybe tukimalizia unaweza ambia nini Linda, Ruby Kache na hii story yote?
Mimi naambia katika Linda na Ruby Kache waketi waelewane. Kama wanaona kabisa hii inaweza yani ni noma sana vile, unaweza ketisha paka wazee, kwa sababu ikija kuwa ni marafiki huwa ni ndugu. Kama ni ndugu unaweza kwenda nyumbani kwangu, unaweza kwenda nyumbani kwenu, ushaona? Na ketisha familia ni kweli, lakini sisi tulikosana hivi na hii, hivi na hivi, ushaona? Sasa tunataka wazee mtufanye nini, mtupate ushauri tufanyeje, ushaona? Sasa wale wakitoa ushauri wazee, akoseke jambo, mahali kuna wazee akoseke jambo. Waketishwe, waongee, wamalizane, story fanya nini? Story iishe, tupigeni kazi, ushaona? Sababu hata sisi wenyewe sisi tuko huku tunafuatilia wao. Na ule ukweli kama Mijikenda zetu wako mbele na sisi tunaenda wapi? Sisi tunaenda huko huko. Lakini ikijafika hapo wanatuvunja moyo, sisi tutaenda wapi kama wanatuvunja moyo na kama hiyo? Sasa mimi nawaambia bana, wangeketisha story ikaongelewa ikaisha, mambo yakakuwa sawa.
Na ungependa kuambia nini pia Mijikenda TikTokers wote kwa pamoja?
Mijikenda bana, mimi napenda kwa ningewaambia hivi, tusaidianeni, tupromotiane, yani ushaona? Tuchapeni kazi kwa sababu na sisi tuna uwezo, tuna nguvu ambayo tuko nayo. Tusiwe kwa chini na watu ambao walitoka Afrika huko wanakuja huku kwetu wanatuambia. Cha msingi ni hivi bana. Sasa hii tumekuja kali na tuchapeni kazi. Na ndio tuchapani kazi tuone kitu kimoja. Kitu kimoja hicho ndio kitafanya sisi tutakuwa kitu na tutakuwa mbele. Ushaona? Sisi wenyewe tunajijua tayari tunaweza. Sasa kama tunajijua tunaweza, ni ya nini mpaka tuanze kukosana kosana hivi vidogo vidogo? Hii tuachane navyo, tuangalie ni kazi. Yeah.
Okay, so thank you so much for your time. Tumekuwa na Jasho la Kuku. Jasho la Kuku watu wanaweza kupata wapi ama wanaweza kufuatilia wapi?
Mimi Jasho la Kuku kila mahali na wakiingia Jasho la Kuku basi.
Jasho la
Jasho la Kuku atapata Jasho la Kuku Facebook, YouTube, na Instagram, TikTok watanipata.
Okay, so thank you so much for watching this video. Now you can comment down below about this story and let's meet next time. Bye.